Nianze kushukuru uongozi wa jeshi kwa kuona kuna haja ya kuleta wataalamu wanaohusika na michezo mbalimbali, na hasa sisi watu wa boxing tumekuwa wa kwanza kupata hii nafasi, kupata wataalamu kutoka Ujerumani kwa ajili ya kutufundisha mbinu mbalimbali za kutokana na mabadiliko ya mchezo wa ngumi hapa duniani. Ni kozi ambayo imekuja wakati mwafaka, kwa maana kwamba Tanzania sasa hivi hasa kupitia majeshi yetu ya ulinzi na usalama tuna nia ya dhati kabisa ya kuendeleza hii michezo, especially michezo ya combat kama boxing. Nadhani ujio wa hawa makocha kutoka Ujerumani ambao mara nyingi wamekuwa wakifundisha katika nchi tofauti utasaidia sana makocha wa Tanzania, kwa maana kwamba katika hii semina wanaotoa itawafanya waende na kasi ya mabadiliko ya mchezo wa ngumi duniani, kwa sababu ngumi zimebadilika sana, umekuwa ni mchezo ambao una sheria nyingi zilizobadilika. Sasa kwa haya mafunzo ambayo uongozi umeona ni vema makocha wa timu za jeshi wazipate, utasaidia sana kuleta mabadiliko, lakini kuwafanya wachezaji wanaoenda kushiriki mashindano mbalimbali kama mashindano ya Jumuiya ya Madola, mashindano ya Olimpiki, wawe wanaenda kushindana wakijua ni nini wanachokifanya kulingana na elimu ambayo tutakuwa tumeipata kwa makocha wa Kijerumani ambao wamekuja kwa ajili ya kutufundisha. Ni kweli nimekuwa kwenye ngumi muda mrefu, na tatizo kubwa ambalo lilikuwepo sana ambalo ni la msingi ni kwamba makocha wengi walikuwa wakifundisha kwa ile experience kwamba nilicheza ngumi, amefikia muda kwamba hawezi kucheza, sasa anakuwa ni mwalimu, lakini zile mbinu za kiufundi wengi wao walikuwa hawana. Sasa kwa ujio wa hawa makocha wa Kijerumani ambao ni makocha ambao wanatambulika na hata na chama cha ngumi cha dunia, hakika wanaweza wakabadilika kwa kuanzia na makocha wa jeshini ambao wengi ndio wanafundisha hata timu nyingi za uraiani. Nadhani wanaweza wakasababisha wachezaji wengi kuanzia wanapoanza ngumi na wanapoendelea kufikia kuchaguliwa katika timu ya taifa wawe katika kiwango kizuri au wawe katika misingi mizuri ambayo unaweza kusema Olympic style, ambao wanaweza wakaenda wakashindana na mataifa mengine. Na kuanzia kipindi hiki nadhani mashindano mengi ambayo taifa litakuwa linakwenda kushindana, nadhani tutakuwa tunarudi na medali, kwa maana kwamba hata wachezaji wengi wanaenda kuwakilisha taifa kwenye mashindano mbalimbali, wengi wanatokea majeshini. Utakuta wachezaji wengi wametokea Ngome au wametokea timu ya JKT ambazo wote ndio wapo katika hii kozi. Kwa maana hiyo nadhani itakuwa ni misingi mizuri, na ile tatizo ambalo lilikuwepo kwamba makocha wengi wanafundisha through experience, kwamba nilicheza nimemaliza muda wangu wa kucheza, sasa niwe kocha, litakuwa limekwisha. Na sasa hivi watakuwa wanafundisha kwa kufuata mbinu na tactics ambazo watakuwa wamefundishwa na walimu hawa kutoka Ujerumani.
Mapya yatatokea mengi sana. Moja wa kwanza nasema kwa Wajerumani wako mbele sana kimichezo, ngumi, basketball wako mbele. Nia kubwa wamekuja kwetu kutufundisha ili na sisi tufike sehemu. Kwa hiyo naamini kabisa kwa tutafanya vizuri na tutafika kwenye sehemu wanaotaka. Mbinu, viwanja, hivi vyote ndio tulivikosa, lakini naamini walivyokuja watatuambia nini cha kufanya. Changamoto ziko nyingi, like naamini hawezi kuzimaliza zote, lakini chache wanaweza kutupa, ndio hizo tunazotaka watupe hiyo kuanzia leo. Kwa hiyo matunda yatatokea.
Sasa
Nashukuru.
Michezo ya majeshi duniani. Kupitia shirikisho hilo na kupitia kwa mwakilishi wetu aliyoko Brussels, tumefanikiwa kupata msaada wa makocha wa michezo ya ngumi na basketball kutoka Ujerumani. Shirikisho la michezo ya majeshi duniani ni nini? Ni shirikisho ambalo limeanzishwa mwaka 1963 likijumlisha kwa sasa nchi 138, na lengo kubwa la shirikisho ni kukutanisha wanajeshi katika upande wa michezo, na lengo kubwa likiwa ni kujenga mahusiano kati ya majeshi duniani. Katika majukumu yake pia ni kusaidia kuinua vipaji vya michezo. Na katika kufanya hilo ndio tumepata makocha wanne kutoka Ujerumani ambao wamekuja kufundisha makocha wetu wa michezo hiyo miwili kama nilivyohitaji.
Wewe kijana, Unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.